BIG kutokea Azam Football Club. Kwanza umeyasikia kwa uchache haya ambayo yanaendelea Simba, kwa baadhi ya mashabiki kumekuwa kuna mpasuko kweli kweli.
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja, nikupe siri moja. Timu yetu sisi Azam FC ndio timu ambayo nchi hii ya Tanzania hakuna shabiki anapata fedha kutoka Azam FC. Sijui umeelewa eh? Ila sasa kadri siku ambazo zinazidi kusonga mbele ndio naanza kupata majibu ya hawa watu ambao kwenye hizi Sunche na Kapeto hawa wanaishi maisha gani? Ndio naona hapa leo. Sijui umeelewa, Sunche na Kapeto. Hapa ndo naona hawa watu wanaishi maisha gani? Haya ndio maisha yao ndani ya klabu yao. Nisikie nikwambie kitu kimoja. Kiuhalisia, mimi japo hayanihusu ila kwa sababu nimeyaona hapa. Au sio bwana? Ila hayanihusu. Ila nagusia kidogo. Hii timu yao maana inaonekana wao hawajui hata wanakotaka iende wapi. Umeelewa? Yaani hii timu ipo kama kuku aliyekatwa kichwa. Ameachwa analuka luka tu, anaenda huku anaenda huku. Hawajielewi maskini ya Mungu. Umeelewa sijui? Mimi nashindwa kuelewa hawa. Hawa sijui wanachomkatalia Mangungu kitu gani?
Wewe binafsi unaona Mangungu uko vizuri?
Eh? Ah, ndio kiongozi wao.
Kwa wewe binafsi.
Kwani kiongozi wa Simba nani? Si Mangungu? Ndio kiongozi wao huyo, muunge mkono. Hata kwani wanamwagikana mwagikana. Ndio maana nakwambia hawa wana matatizo na matatizo yao bado hawajajua wanasolve vipi. Hawajajua namna gani wanaweza kusolve matatizo yao. Ila sasa nchi ndio timu ambayo unaikuta haina matatizo, ndio sisi. Na ndio timu ambayo sasa hivi sisi tuna raha nchi hii, Azam FC pekee yetu.
Azam ndio mna raha.
Ndio timu ambayo tuna raha, haukuti stress kwenye timu yetu sisi. Tumeweka rekodi nyingi kubwa kubwa za kidunia.
Kama vile
Tumeshinda wewe away kwa mara ya kwanza tumecheza group stage, lakini ndio kwa mara ya kwanza tunashinda away. Timu ya kwanza kushinda mechi ya away. Yaani unaingia group stage kwa mara ya kwanza na unashinda away kwa mara ya kwanza. Yaani ushindi wetu wa kwanza wa group stage tumeupatia away. Ni rekodi hiyo ndugu yangu, haijawahi kutokea mtu anashinda nyumbani kwake. Ila balaa nalikuta kuangalia shughuli.
Anzisha Young Africans kitambo hayo mambo.
Yanga ameshashinda Simba.
Yanga nieleweni, narudia tena. Timu ya kwanza kuingia group stage kwa mara ya kwanza na kushinda mechi yake ya kwanza away. Sijui unanielewa?
Hapo
Sijasema kushinda away, nieleweke jamani.
lakini watu wanasema hawabezi, lakini wanasema mpinzani mliokutana naye ni mlaini sana.
Sasa mpinzani tukutane mlaini, wanataka mpinzani gani mgumu? Miaka yote ambayo wanatuambia sisi kwamba tunafeli, wanatuambia mpinzani wao wa line yao. Mbona hao wengine wanacheza na wapinzani wao wa line wanakafuliwa?
Laini nani huyo?
Kwani si kuna timu mpaka sasa haina pointi?
Nani kwa mfano nani? Wanacheza na wapinzani wagumu.
Na kwa mtindo huu, kwa mtindo mimi nakwambia soma sia.
Wapinzani wagumu.
Mpinzani mgumu nani? Mpinzani mgumu.
Stade Malien, Esperance.
Sasa afungiki. Afungiki. Au unapokuwa unacheza nao mechi kwa upande wa kwetu kuna goli kwao hakuna.
Si ndio maana wanagawa utamu
Hauna utamu ni. Ndio maana shida, ndio maana balali kiendelea kwa mtindo kama huu. Hawa ndugu zangu wanamwagikana na mimi nakuhakikishia hawa wanaenda kushuka daraja msimu huu. Hawa wanashuka daraja, hawa wanashuka daraja kwa sababu lazima wakomoane. Sio hawa lazima wafanyeje? Wakomoane. Ila mimi nawakaribisha. Mimi nawakaribisha. Kuna timu ambayo ina raha sasa hivi nchi, kila mtu anaona jinsi ambavyo watu wanajisikia raha na maisha yanaenda vizuri. Hamsikii mtu anagombana mtu yote. Nawakaribisha Azam FC, ila vigezo na masharti wavizingatie. Huku sasa hivi bara lake alichukuliki huku. Huku sasa hivi hakunogi, waondoke. Sijui umeelewa? Wafanyaje? Waondoke. Ndugu yangu, watu wanabadilisha mpaka dini. Dini ndo hatima ya mwisho wa mwanadamu.
kabisa.
Sawa eh? Unapoenda mbele za haki, dini ndo inakusimamia kule. Sijui umeelewa? Watu wabadili dini.
Wanabadili.
Ah, nini Simba na Yanga? Simba na Yanga kitu gani ukashindwa kubadilisha?
Kwa hiyo na wewe ulibadili kumbe.
Nani?
Wewe.
Mimi nimezaliwa automatic ni mshabiki wa Azam.
Ah, bwana wewe.
Hey, baada ya kuona kitimamu nikajua timu. Nisikie mimi nakupa siri moja, mimi nakupa siri moja. Iko hivi.
Kwani BIG
Ah, nisikilize nikupe siri moja. Duniani sikiza. Wewe unamjua binadamu ili binadamu anaruhusiwa kwenye nchi yetu kufanya maamuzi akiwa na miaka mingapi? Anajua akiwa na miaka mingapi?
18.
Washabiki wa Simba na Yanga nani amewahi kupenda timu yake akiwa na miaka 18? Yupo. Ukimpata unakuja kupa hela. Alianza kupenda Simba au Yanga akiwa na miaka 18 nani? Manake wote wamerisishwa timu sio za kwao. Yaani mtu ameenda kushangilia timu ya baba yake mama yake. Hata mimi nikwambiaje, hatima ya mwisho wa binadamu ni dini. Lakini watu dini wanabadilisha nini Simba na Yanga? Sijui umeelewa? Mimi wewe unaama kutakujua kuhusu mimi. Mimi mpira nimeanza kupenda, mimi nashangilia mpira wa Ulaya. Ulaya mimi ndo.
Maana nasikia ulihama.
Sio nimehama.
Wanasema ulihama BIG.
Mimi nashabikia mechi Ulaya.
Kuna timu Kariakoo ulikuwa unashangilia.
Timu zangu mimi Ulaya. Mpira wa Bongo. Wapi?
Kariakoo kuna timu ulikuwa unaishangilia.
Kariakoo. Hivi unavyofikiria mtu ukiwa na kitimamu unaweza kushangilia timu ya Kariakoo?
Ndio ukahamia kule.
Timu zina miaka 50 sasa hivi. Huu hapa miaka 50 mpaka 60. Mwaka kesho kutwa. Mwaka kesho kutwa kuna timu inatimiza miaka 100. Unacheza kombe la kabingwa Afrika kila mwaka, lakini hujawahi kuchukua. Una haja gani kucheza ile kombe? Si uache tu. Acha tu. Usicheze, waambie wacheze wengine. Kwa hiyo kuhusu hizo timu hizo ndio kwa mtindo huu watapasuana sana.
Watafanyaje? Watapasuana. Hii hatari namna hii.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba unawashaurije kuhusiana na Mangungu?
Damu zinamwagika. Washabiki wa Simba, mimi sina cha kuwashauri, ila nawaambia tu kwamba Mangungu ndio kiongozi wao. Cha kuwashauri mimi sina. Sawa, ila ninachowaambia kwamba Mangungu ndio nani?
Kiongozi wao.
Mwambieni Mzee Saidi. Unamjua Mzee Saidi?
Namfahamu.
Mwambieni Mzee Saidi Mangungu. Yeye peke yake ndo amtaki Mangungu, peke yake.
Mzee Saidi.
Peke yake ndo amtaki Mangungu, wengine wote wanamtaka Mangungu. Kasoro yeye tu. Sasa ajiulize swali. Kwenye wengi wanasema ndio kuna Mungu. Kwenye wengi ndio kuna nini? Sasa yeye yuko peke yake, afu kwa Mangungu hapo wengi. Yeye yupo kwa nani kama sio kwa shetani? Mwambieni ahame atoke na aache kuigusagusa Azam FC. Asiguse kabisa Azam FC. Azam ni dunia nyingine. Timu ambayo inafanya mambo yake kivyake kipeke yake. Sijui umeelewa? Timu ambayo ipo kwa ajili ya kuja kulibeba soka la nchi ya Tanzania. Wakati sisi tunahangaika kuwaleta wachezaji wazao wa Tanzania waje kuisaidia nchi ya Tanzania kwenye AFCON. Kwenye AFCON waje kuibeba. Wewe unamjua Twalib Nuru? Uliwahi kumjua yule beki wa Azam?
Hapana.
Ile amekuja simuona shughuli ile.
Hatari.
Idi Semenado winga bora kabisa nchi kwa kutokea.
Hatari, hatari.
Ila kuna watu wachezaji ambao wanacheza kwenye vikosi vya AFCON wanawanunua na kuwaweka benchi. Yaani ili wasicheze. Sijui umeelewa? Angalia hapo. Yaani sisi wakati tunajitahidi au sio bwana kuweka mipango sawa ili nchi hii isizalilike kwenye AFCON, kuna watu wanataka kuidondosha nchi kwenye AFCON. Kwa mapambano yetu sisi kama Azam FC ni makubwa mno. Juzi tumetoka kumtoa mtu anaitwa Shila. Ametoka kwenye timu ya vijana hata 20.
Hatari.
Ameenda zake Spain. Aenda kwa Sweden, aenda kuzima kule. Wewe unasemaje? Hatufanyi kazi kubwa kwenye mpira nchi?
Mnafanya kazi kubwa.
Ndugu yangu, ukitaka mtu ambaye anaupenda mpira hasa na analipenda taifa la Tanzania, timu ya kuishabikia ni Azam Football Club. Huo ndio ukweli.
Lakini
Kwa sababu hiki umeona kinachoendelea sasa hivi hapa? Hiki kinachoendelea kwa hapa sawa. Si umeona wanagombana hawa? Mara hivi Mangungu, mara sijui kufanyaje, sijui tajiri, sijui mara pilipili kufanyaje, anakula sana pilipili, bosi wetu si muuza viberiti lakini lako anamalizia. Si maneno yanakuwa mengi wanayasema. Sijui umeelewa? Hii ngoma hii hapa, hii ngoma hii. Huku upande wa pili kumetulia tu. Ila itarudi na wao huku vile vile. Ndio timu, ndio huko timu hizi wewe hujui.
Kona Yanga itarudi.
Lazima kama kufa. Huu ndio ugonjwa wa nchi hii.
Ni swala la muda tu.
Hata mnapendaje timu kama hizi maskini ya Mungu, astaghfirullah lazim. Yaani unaipenda timu, unajua kabisa kesho na kesho kutwa inakuangusha. Ya kazi gani? Tuna miaka mingapi sasa hivi Azam tupo kwenye ligi ya Tanzania?
Muda mrefu sana.
Umesikia tumegombana?
Hapana.
Umewahi kusikia makelele yote kuhusu Azam?
Hapana.
Zaidi zaidi sasa tukifungwa ndio kwenye mitandao hadi nyinyi mnajua kuposti. Azamu leo hivi na vile. Tumempiga Nairobi City, Nairobi nani kasema? Kuna mtu umemsikia? Watu wamekaa kimya.
Wamepongeza.
Wanaona kawaida, wamepongeza, wamesema.
wanasema mmekutana na timu dhaifu.
Kuna kupongeza unasema tu kwamba umeshinda, safi, basi umemaliza. Ila tungefungwa ungesikia. Watu wangekaa na kamera zao na uchambuzi wangefanya. Pale timu hakuna, wanakula tu hela za bosi. Bosi pale bora auze kuku. Uwanja umezungusha senyenge zile, bora aweke mabroiler ndani. Yaani maneno yanakuwa mengi. Hapo tushafungwa sisi. Sawa? Ila tumeua Nairobi. Nani anasema? Hakuna mtu anasema. Huu ndio unafiki wa nchi ya Tanzania, uongo. Ndio maana sisi Azam tunaamua kutumia njia yetu tu tupambane. Sijui umeelewa? Ila mimi ndio ahadi yangu kubwa ndio hiyo. Mpira wa nchi ya Tanzania utatolewa kimasomaso na Azam Football Club. Period.
Bwana Bigi, ukitazama Simba Sports Club na sajili ambazo wanazozifanya wao, wanachokisema bwana, wamedhamiria kweli kuja kufanya mapinduzi. Huenda mkawafunga katika dura ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara, ila kweli umemuona mchezaji aliyemleta Jeiruti?
Kwanza unapokuwa unaongea na mimi, ni vyema subiri nisikie.
Umemuona Mkongomani?
Sawa, nisikie nikwambie kitu kimoja. Ukiwa unaongea na mimi kuhusiana na masuala hiyo timu unayoitaja, ni vyema ukatumia jina ambalo mimi napenda kulitumia la Mshangazi. Ndio jina ambalo mimi napenda kulitumia. Na ndio jina ambalo sasa hivi linawafaa kwa mambo ambayo wanafanya. Ila sasa kuhusiana na swala mimi kumrudia mshangazi wangu, nimekuambia hivi, mshangazi nilijipigia pale kwenye geto lake Temeke. Mshangazi akaniambia twende picnic Zanzibar, nimejipigia. Mshangazi kaniahidi atakuja geto na nimeambiwa mshangazi ameongoza utunda kwenye kiuno. Mshangazi ana utunda kwenye kiuno ananiletea Azam Complex. Haujasikia? Mshangazi ana utunda sasa hivi, anavaa utunda kiunoni.
Ile kamba bwana,
Sasa kamba nini? Kamba nini ya kufunga mbuzi?
ile si kamba tu kwenye pensi ambayo inaonekana.
Au kamba? Ayoza kamba unasema wewe, ila mimi ndo nakupa taarifa.
Wewe umeiona?
Kwa hiyo swala la mimi swala mimi mshangazi kujudia kujitafunia tena, hilo lipo pale pale, na mwenyewe ameshaniahidi kwamba nitakupa na ujuzi nitaongeza.
Wewe umeiona?
Kwa ndugu yangu kusema swala kujipigia mimi tena, maka anakuja Azam Complex ghetto. Anakosekana vipi ndani ya ghetto la Azam Complex?
Wana mwamba anaitwa Gweyo.
Nani? Gwe Libasse?
Gweyo.
Lebase Gie
Ametoka timu gani? Maana kuna hatari ya kusajiliwa wachezaji ambao hawajacheza mwaka na nusu. Hiyo ndio hatari.
alikuwa chani Senegal panga pangua.
Yani kwenye kikosi cha Chani, usitaki kudanganya watu. Kwenye kikosi cha Chani cha Senegali, mchezaji anayecheza Afrika alikuwa huyu.
Tunazungumzia CHAN.
Kamara yule Kamara.
Chani sio AFCON.
Nani?
Chani michuano ya ndani.
Tunazungumzia CHAN iliyofanyika Afrika Mashariki.
Michuano hii ya ndani ya wachezaji wa ligi za ndani. Sio wachezaji wa maana sana hao. Sio wa maana sana hao. Busta ipo kwenye AFCON. Ndio kuwa unakutana na Busta unajua kwamba hii ndio timu unapambana. Kwa hiyo kuhusiana na soko chani, acha tuende, lakini kitu kingine pale kuna ugonjwa. Pale kuna homa. Yaani ni kama zizi la kuku ambalo limefungiwa kuku kwa muda mrefu ukaingia ugonjwa. Lakini kila mkijaribu kutia dawa hapa. Sijui ndio sawa sana pale. Pale hata kama akaja nani ndugu yangu. Hata hivi wewe timu inaweza kumfukuza mfungaji bora wa timu yao. Mfungaji bora wamtake. Unamtaka nani kwenye timu yako wewe?
Mashine imekuja.
Mfungaji bora ambaye amekuwa mfungaji bora kwenye timu yako wewe umemfukuza umtaki. Unamtaka mchezaji gani?
Ndio wameleta hiyo mashine imetambulishwa Simba jana.
Hakuna cha mashine hizo, ni bahati nasibu hizo. Kamari ndugu yangu. Kamari ni kama vile unaenda kubeti kwa muhindi, kula na kukosa kote sasa tu.
Lakini na mfalme amerejeshwa Simba, mfalme mwenye Simba yake Clatous Chota.
Nani? Pale ndo amejidhihirisha kwamba wao ndo Tasafu FC. Ile ni timu ya Tasafu. Wavinua mgongo, watu waliochoka. Sijui umeelewa? Ule ndio ukisikia Tasafu FC ndio vile. Hivi wewe leo Chama anakusaidia nini? Na ndio maana nikawaambiaje cha kufanya. Kama wameamua kumrudisha Chama kwenye timu yao, tunaomba washabiki wa Azam FC wamuombe radhi Aishi Salum Manula. Kwa sababu katika siku ambayo walikuwa wanatangaza kwamba wale ni maduka, ni pamoja na Aishi walimtaja na Chama walimtaja. Hasa leo Chama mmemrudisha vipi kuhusu Aishi? Hamwezi kumrudisha kwenye timu yenu, ila mtakeni radhi na mseme Aishi Manula tunaomba tusamehe. Sijui umeelewa? Hiko ndio ambacho kinatakiwa kifanye. Ndugu yangu, kwenye swala hiyo timu, naendelea kusisitiza neno langu nilokuambia, wanaenda kushuka daraja msimu huu.
Tajiri kaamua kurudisha X Factor mwanangu.
Tajiri ambia tajiri hauzi viberiti, mbona hutaki kunielewa? Hakuna bosi nchi dunia hii ambaye kazi yake kuuza viberiti akategemea bosi wake ndio unakuwa kwa biashara ya viberiti. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ukitaka kumtaja tajiri unamzungumzia wewe huyo, kama biashara yake ni viberiti, hapo tajiri hakuna. Hakuna tajiri. Kwenye rekodi za Forbes duniani, rekodi za Forbes duniani, kwenye list ya matajiri yanayokuwepo, umewahi kumuona mtajiri yote ambaye anakula pilipili? Mla pilipili akiwepo kwenye rekodi ya Forbes kwamba huyu ni miongoni mwa matajiri wakubwa duniani. Mla pilipili yupo? Umekuta?
Unamaanisha nini?
Jamii ya wala pilipili huijui? Haujui jamii ya wala pilipili huyu? Wewe hujui jamii ya wala pilipili?
Mimi sijui, yote nataka kujua.
Usichoke, watajua tu. Na nani? Ipo jamii ndio mabingwa kula pilipili. Huwezi kuwakuta kwenye rekodi ya Forbes kwamba ni matajiri duniani. Hauwezi. Wewe mtu anadai mpaka hela akienda wakinunua barafu kwenda kuwakanda wachezaji mazoezini, anaandikia hela yake ili kesho aende kuandika deni kubwa. Kuna kazi hapo? Wewe vipi? Matajiri wapo kule. Umewahi kusikia milio?
Wapi kule?
Complex umewahi kusikia milio? Matajiri duniani ni Waarabu ndugu yangu. Ndio maana leo hii unaona akina Messi anatakiwa kwenda kucheza Saudia, anaambiwaje? Chukua hii fomu, jaza mshahara unaotaka wewe kwa Waarabu. Hela unaotaka wewe ndio useme hapa tukulipe shilingi ngapi njoo ucheze huko. Matajiri ni Waarabu, ndio wale wapo complex.
Kwa hiyo Bakhresa na GSM peke yake.
Kila siku Bakhresa na GSM.
Na GSM peke yake.
Huyu GSM kwani ni Mwarabu? Huyo GSM Mwarabu? Maana sio kupandikiza watu Waarabu ambao sio hawana. GSM Mwarabu. Waarabu hapo kule ndugu yangu, mbona unataka kuleta watu wengine? Mbona unataka kuwashabisha watu hapa ambao sio Waarabu kwenye Uarabu? Mwarabu hawezi kuwa na nywele ngumu kama vile. Nywele kama zangu. Wewe vipi? Kinyozi anakuuliza mara mbili mbili. Tunanyoa vipi hapa bosi? Mwarabu nywele zake zinakuelewa hata unajua hii Mwarabu. Ila sio yule. Wewe vipi bwana? Bwana ndio hivyo ndugu yangu. Ila mpeta wewe ndo tena wewe mpo wako ndo ameongea maneno. Mzee Said anaongea maneno ya ovyo kabisa kuhusu Azam FC. Mwambie ndo na salamu tunampa hizo. Aache kuishobokea Azam FC. Adili na timu yake. Timu ambayo Mangungu ndo kiongozi bora. Yeye peke yake ndo amtaki.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa katika michuano ya kimataifa. Unamuona nani kufuzu kuelekea hatua ya robo finali? Klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika.
Nchi hii mpaka tulipofikia hapa sasa hivi, timu ambayo ina asilimia 98 kasoro 2 tu kwenda hatua inayofuata ni Azam peke yake. Na ndio kwa sababu Azam sisi tushachukua pointi 3 Nairobi. Tuna ngapi manake?
Na tatu.
Tunaenda kuchukua 3 Zanzibar. Yule Nairobi tunamkafua tena. Ngapi hizo? Tunampasua tena ngapi hizo?
9.
Tunaenda kutoka sare na Wydad. Tunatoka sare na Wydad. Tunakuwa tunapata pointi moja ngapi hizo? Kuna 10 ambayo imepata pointi 10 yani bara la Afrika ikashindwa qualify kwenda hatua inayofuata.
Kirahisi lakini
Sio nakwambia uhalisia, hizo ndio hesabu ambazo zipo.
hakuna kwa
Achana na hesabu za watu ambao mpaka sasa hivi mtu mpaka sasa. Kwa hiyo wewe unataka kunisema yani mimi mwenye pointi 3 nisiende. Kuna mtu pointi hata moja hana, unataka tutaje ndo anaenda yeye. Ndio ni yako kwamba anaenda yeye yule.
wewe ukipiga hesabu uzione kama anaenda.
Anaendaje?
3 3 3.
Ukisikia anaenda mtu manake miguu anayo. Yule hata miguu hana.
Maana ukishakuwa point au nitakutangaza safari kwa yaani wewe miguu unataka kwamba wenye miguu utawapita. Haipo kitu kama hiko ndugu yangu.
Kwa hiyo yule aende.
Hawezi kwenda. Sio yule tu. Sio yule tu.
Mpoe na
Kuna timu yangu nyingine tena inakuja kucheza hapo nani Zanzibar.
timu yako nyingine.
Waarabu hao. Sisi Waarabu ndio. Sisi watu wenye asili ya Uarabu. Nimekwambia Azam FC kule wale mabosi na kina nani?
Kwa hiyo yule naye anakuja kuchukua tatu.
Ukishaona wale mabwana wanakuja na majaba kwenye nchi yako kimbia. Ukiona Ahali anakuja kucheza mechi kwenu, nani?
Mbona alikuja nayo Simba akaondoka na alama.
Akaondoka na alama nani?
Hapa Simba aliondoka na alama.
Akuja na majaba Ahali. Ahali ukiona amekuja na majaba na maji yake, kila kitu anakuja nacho mwenyewe. Tukutane Zenji. Tukutane Zanzibar. Zanzibar tukutane ndugu yangu. Sisi tutacheza Jumapili, wao wanacheza Jumamosi. Tukutane Zanzibar. Sawa?
Sasa tukutane.
Ila sisi ndo uhakika kama kufa. Lazima tuende tu sisi uhakika.
Nyewe uhakika. Singida na
Asubuhi. Singida amepata point 3 naye, ana point 3 kama mimi. Ile ingawa Singida kidogo kundi lake gumu kwa sababu kuna watu wamemtangulia pointi nyingi afu hapo kazi anayo lakini apambane. Ila Azam uhakika. Kama unaenda kubeti, wewe mpe kabisa Azam mazima.
TRA vipi leo?
TRA leo asubuhi tu. Lazima aseme kwa sababu Fountain Gate alikuja pale na mbinu ambayo duniani sijawahi kuiona. Na kaba mmoja peke yake ndo anashambulia. Wewe unafungaje goli?
Na wale kwa hiyo akija mfumo huo Azam anatoa sare TRA.
Nani anaja na mfumo huo? Tumeangalia na kocha wetu bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania, amini kukuja kufundisha Tanzania. Amesema kwamba kwa mbinu zile sasa nishajua cha kufanya. Kwa hiyo tukutane Azam Complex leo saa 1.
Wamejipanga kuiba namba 9 yenu ile, mimi naondoka ndugu.
Wamejipanga?
Kuiba namba 9 yenu za ndani zina.
Alijipanga kumuiba Kitambala bora Jefte. Nani amejipanga kumuiba? Kwa sababu kwa upande huu kumaka hata mshahara atakuwa hapati.
Yao.
Hawezi kwenda. Kwingine wapi? Huko.
Wao washapiga simu kwa tajiri.
Kuna mchezaji anayefunga magoli ya penalti. Anasifiwa anakuambia.
Washamaliza na tajiri huko, ameshamuomba.
Mabingwa wa kuomba hataki kununua au? Maana kuna timu mabingwa wa kuomba nchi. Yaani sasa hivi ukiona wale wanakuja kwenye kama ndo mna ofisi zenu, watu wanafunga milango le hao bana omba omba. Oya ndugu yangu, shukrani mwanangu.